الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. المسألة الأولى أي من المسائل الجاهلية أنهم يتعبدون بإشراك الصالحين في دعاء الله وعبادته، ويريدون شفاعتهم عند الله لظنهم أن الله يحب ذلك وأن الصالحين يحبونه، كما قال تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. وقال تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. وهذه أعظم مسألة خالفهم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتى بالإخلاص وأخبر أنه دين الله الذي أرسل به جميع الرسل، وأنه لا يقبل من الأعمال إلا الخالص، وأخبر أن من فعل ما استحسنوا فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. وهذه هي المسألة التي تفرق الناس لأجلها بين مسلم وكافر، وعندها وقعت العداوة، ولأجلها شرع الجهاد، كما قال تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Tukiendelea na darsa yetu katika kitabu Masail Jahiliya, baada ya kusoma utangulizi, leo tumefikia katika masala ya kwanza. Ndio tunaanza masala ya kwanza miongoni mwa masaili 120 na ngapi? 28, sio? Katika masaili takriban 128 aliyotaja Sheikh rahimahullahu taala kwenye kitabu chake hiki kiitwacho Masail Jahiliya. Leo tuko masala ya kwanza, ili tuweze kupata faida kwa wakati. Tutalazimika katika baadhi ya durusi kusoma akthar min masala, zaidi ya masala moja. Na baadhi ya masaili tutasoma tano, masala matano, sita, tegemea na wepesi wake. Mara nyingine tutasoma masala matatu, mawili, moja, tegemea na uzito wake. Lakini masaili mengi tutakuwa tunayojumuisha katika vipengele mbalimbali, yani kwa darasa moja mfano tukasoma masala matano, sita, saba, hivyo hivyo, ili tuwe takriban katika wiki zisizopungua zisifike 10. Tujitahidi kufanya hivyo. Almasalatu alula, wa ila tunaweza kusoma kitabu hiki kwenye darasa mbili tu, soma tukasoma tukasoma tukapita tu. Sidhani kama kutakuwa kuna faida ya kiasi hicho, au wiki mbili tu. Wiki hii tukasoma as-sabt wal ahad tukamaliza nusu yake, Leo tukasoma masala mathalan 25, kesho 25, kesho 25, 50 yameisha. Wiki ijayo taburuta tena kama masala 30, hivyo hivyo tunamaliza. Lakini sio lengo kumaliza vitabu, lengo ni kufahamu yale yaliyomo ndani ya vitabu, watu wakawa wanafahamu, wakaweza na wao baada ya kufahamu na kuwafahamisha wenzao, kuwasomesha, ili ujumbe ufike kwa watu. Hilo ndio lengo. Almasalatu lula, tunaanza na masala ya kwanza ambayo Shekhe ameyataja rahimahullahu taala, masala ambayo yameitwa kwenye masaili ya kijahilia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakhalifu watu wa jahilia. Masala ya kwanza, annahum yataabaduna biishraki salihina fi duai llahi wa ibadatihi, ni kwamba wao, yani almushrikun, wanaabudu kwa kuwashirikisha watu wema katika kuwaomba, kumwomba Allah na katika kumwabudu yeye. Wakati wanamuomba Allah na wakati wanamwabudu wanashirikisha katikati yake kwa watu wema, huwashirikisha watu wema pia katika hiyo ibada. Annahum yataabaduna biishraki salihin, kwamba wao wanaabudu kwa kuwashirikisha watu wema fi duai llahi wa ibadatihi, katika kumwomba Allah na kumwabudu yeye. Yuriduna shafaatahum inda Allah, wanataka uombezi wao kwa Allah, wanataka uombezi wa hao watu wema. Yuriduna shafaatahum ay shafaat as-salihin, ay shafaat as-salihin, wanataka uombezi wao inda Allahi, kwa Allah, mbele za Allah. Lidhannihim, kwa kudhania kwao, anna Allaha yuhibbu dhalik, kwamba Allah analipenda hilo. Lidhannihim, kwa kudhania kwao, anna Allaha yuhibbu dhalika, kwamba Allah analipenda hilo. Wa anna salihina yuhibbunahu, na kwamba hao watu wema nao wanalipenda hilo. Wanadhani kwamba vile wanavyowashirikisha watu wema kwenye pamoja na ibada ya Allah, wao dhana yao wanaona kwamba Allah analipenda jambo hilo, na kwamba hata wale watu wema pia wapenda hivyo. Kama qala taala, kama alivyosema Allah taala, wayabuduna min duni llah, na wanaabudu kinyume cha Allah, ma la yadhuruhum wala yanfauhum, kile ambacho hakiwadhuru wao wala hakiwanufaishi, au vile ambavyo haviwadhuru wao wala haviwanufaishi. Wayaqulun, na wanasema pale wanapoviabudu, haulai shufaauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Watu wa jahilia walikuwa wakifanya haya. Waqala taala, na amesema Allah hali yakuwa ametukuka, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamewafanya kinyume chake Allah kuwa ni waungu, kuwa auliya ni watetezi, kwa maana kwamba wanawafanya kuwa ni wenye kuabudiwa. Ma na'buduhum, wanasema hatuwaabudu wao, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa watukurubishe sisi kwa Allah kwa ukaribu zaidi. Tunachokifanya sisi ni kutafuta ukaribu kupitia hawa wema. Wa hadhihi a'zamu mas'alatin khalafahum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na masala haya, na haya ni katika masala makubwa zaidi ambayo amewakhalifu wao mtume wa Allah katika masala hayo. Wa hadhihi, na haya masala haya, a'zamu mas'alatin, ni masala makubwa zaidi ambayo khalafahum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amewakhalifu wao katika masala hayo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faata bil ikhlas, mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akaja na ikhlas, Akaleta ikhlas, kumpwekesha Allah katika ibada peke yake, kumfanya ikhlas. Wa akhbara annahu dinu llahi, na akaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiyo ndiyo dini ya Allah, alladhi arsala bihi jamia rusul, dini ambayo amepeleka Allah kwayo mitume wote. Allah ndio dini aliyowatumia nao mitume wote hiyo. Wa annahu, na kwamba mambo yalivyo, la yaqbalu min al-amali illa al-khalisa, Allah hatakubali katika amali isipokuwa iliyokuwa na ikhlas. Hapo unaweza kusoma kwa wajihi mbili, unaweza ukasoma kwa binaa lilmalum kama tulivyosoma, na pia vile vile unaweza kusoma kwa binaa lilmajhul, binaa lmajhul, ukasema wa annahu la yuqbalu min al-amal illa al-khalisu, kwamba haikubaliwi katika amali isipokuwa iliyokuwa imetakasika. Kwa al-khalis ndiyo naibu lfail, inawezekana ukasoma hivyo. Wa akhbara anna man faala mastahsanu, akaelezea kwamba atakayefanya kile ambacho wamekiona kizuri. Wa akhbara, na akaelezea vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anna man faala mastahsanu, kwamba yule atakayefanya lile ambalo wameliona zuri hao washirikina, faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar, basi Allah atakuwa ameharamisha juu yake yeye janna na makazi yake yatakuwa katika moto. Wa hadhihi hiya almas'alatu allati tafarraqa an-nasu liajliha, na haya ndiyo masala ambayo wamefarikiana watu kwa ajili yake, baina muslimi wa kafirin, baina muislamu na kafir. Udugu ukatika na ujamaa ukafa kwa sababu ya masala haya. Ila watu wa Maka wote walikuwa jambo lao moja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jamaa yao, ndugu yao, mtoto wao. Lakini ilipokuja haki na ikhlas kwa masala haya, watu wakagawanyika, ikawa kuna muslim na kafir, kwa sababu ya masala ya ibada, katika masala ya tauhid na ikhlas. Wa indaha waqa'at al-adawa, na kwenye masala hayo ikapatikana uadui. Waliajliha shuria aljihadu, na kwa ajili yake ikawekwa jihad fi sabilillah, kama qala taala, kama alivyosema Allah taala, waqatiluhum, wapigeni wao, hatta la takuna fitna, mpaka isiwepo fitna, yani shirki. Wayakuna ad-dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni ya Allah. Wayakuna ad-dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni ya Allah tabaraka wa taala. Waqatiluhum, na wapigeni wao, hatta la takuna fitnatun, mpaka isiwepo fitna yoyote. Na fitna kubwa kuliko zote ni ashirk, shirku billah. Wayakuna ad-dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni ya Allah tabaraka wa taala. Na ushahidi wa kwamba uadui umepatikana kwa jambo hili ni pale Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquna ilayhim bilmawadda, enyi mlioamini msiwafanye maadui wangu na maadui wenu kuwa ni marafiki, mkawa mna wapa wao, mnakutana na wao kwa mapenzi, mkawa mnawapenda na bashasha, msifanye hivyo. Kadhalika Allah tabaraka wa taala asema, ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu abaakum wa abnaakum wa ikhwanakum awliya, enyi mlioamini msiwafanye baba zenu na ndugu zenu kuwa ni marafiki. In istahabbu lkufra ala liman, ikiwa wao wamependelea ukafiri kuliko iman. Waman yatawallahum minkum faulaika humu dhalimun, na atakayewapendelea wao miongoni mwenu nyinyi, atakayewafanya marafiki wao miongoni mwenu nyinyi, basi hao ni watu madhalim. Tutakuwa tunasoma Yale yanahitaji sharhi tutayafanyia sharhi kwa kirefu, yale ambayo yako wazi tutakuwa tunapita kama hivi, sababu lengo ni kusoma kitabu Masailu Jahiliya na si sharhi yoyote, isipokuwa tutafanya isti'ana na sharhi aliyonayo Sheikh Al-Fauzani hafidhahu llahu taala, lakini pia iko sharhi nzuri zaidi kuliko yani kama hiyo tuseme kwa ikhtisar, ambayo ni Alfawaid Aljaliya sharhu Masail Aljahiliya. Iko kwa watu wengi hawatakuwa nayo, basi taishiria tu baadhi ya vitu, na hii ni sharhi ya Sheikh Zaid Al-Madkhali rahimahullahu taala, Zaid bin Muhammad bin Hadi Al-Madkhali rahimahullah. Athania annahum mutafarriquna fi dinihim, masala ya pili kwamba wao watu wa jahilia wamefarikiana katika dini yao, hawakuwa kitu kimoja. Kama qala taala, kama alivyosema Allah taala, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi miongoni mwao, kila kundi kwa kile walichonacho ni wenye kufurahia. Kwa hiyo kila mmoja akawa yuko kwenye lake alilolishika, hawako kitu kimoja, wakawa wanatofautiana katika hilo. Wakadhalika fi dunyahum, kadhalika katika dunia yao vile vile wamekhtalifiana. Wayarauna anna dhalika huwa sawabu, na wanaliona hilo kuwa ni sawa, kwamba hilo ni katika usawa. Faata bilijtimai fi ddin, Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta mkusanyiko katika dini, biqaulihi, kwa kauli yake taala aliposema, sharaa lakum min ad-din, amewawekeeni nyinyi sheria katika dini, ma wassa bihi Nuha, ile aliyomuhusia Nuhu, ile aliyemuhusia kwayo Nuhu, walladhi auhaina ilaik, na ile ambayo tumekufunulia wewe, tumekuletea wahi wewe, wama wasaina bihi Ibrahim, na ile ambayo amemuhusia kwayo Ibrahim, wa Musa wa Isa, na Musa na Isa, an aqimu ddin, ya kwamba simamisheni dini, wala tatafarraqu fihi, wala msifarikiane katika hiyo dini, wala tatafarraqu fihi, wala msifarikiane katika hiyo dini. Waqala taala, na akasema tena Allah taala, innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale ambao wameigawa dini yao, wamefarikiana katika dini yao, wakanu shiaa, na wakawa mapote mapote, lasta minhum fi shay, huko wewe huna wewe kitu chochote. Lasta minhum, hukuwa wewe katika kwa wao miongoni mwao, fi shay'in, katika jambo lolote. Tayib, kadhalika wanahana an mushabahatihim biqawlihi wala takunu kalladhina tafarraqu, akatukataza sisi kujifananisha na wao kwa kauli yake aliposema Allah, wala takunu kalladhina tafarraqu, wala msiwe kama wale ambao wamefarikiana, wakhtalafu, na wakakhtalifiana, min ba'di ma jaahum albayinat, baada ya kuwajia wao hoja za wazi wazi, alayat albayinat, itakuwa hiyo ni sifa mausufu yake ni mahdhuf. Min ba'di ma jaahum albayinatu, ay min ba'di ma jaahum alayatu albayinat, wallahu a'lam, lakini ni sifa ya mausufu ambaye ni mahdhuf. Tayib, wanahana an tafarruqi fi dunya, kadhalika ametukataza sisi tusifarikiane katika dunia, biqaulihi, kwa kauli yake taala aliposema, wa'tasimu bihablillahi, shikamaneni na kamba ya Allah, jamian, nyote, wala tafarraqu, na wala msifarikiane.
Aya ikaendelea, wadhkuru ni'matallahi alaykum, na ikumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa nyinyi ni maadui. Faallafa baina qulubikum, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu mkawa kitu kimoja. Faasbahtum binicmatihi ikhwana, mkawa kwa sababu ya neema zake Allah ni ndugu nyinyi. Kumbukeni mlivyokuwa maadui kabla ya hapo, kama vile Ausi na Khazraj walivyokuwa maadui wa kweli kweli, wakipigana biatfahi lasbab, kwa sababu duni kabisa ambazo hazina msingi. Lakini ulipokuja Uislamu ukaunganisha baina ya makabila haya mawili, watu wakawa wanapendana, wakawa ni ndugu kitu kimoja. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mlikuwa mko katika ukingo wa shimo la moto. Faanqadhakum minha, Allah akakuokoeni katika shimo hilo la moto. Yani kumbukeni mlipokuwa katika ukingo wa shimo la moto katika dini ya jahiliya. Faanqadhakum minha, ay anqadhakum bilislam wa bihadha alqurani fashkuru ni'mata Allahi azza wa jalla. Allah akawaokoeni nyinyi kwa kuwaletea Uislamu na kwa hii Qurani. Kwa hiyo mwatakiwa muishukuru neema ya Allah tabaraka wa taala, wala msikufuru. Haya ndio maelezo ambayo ameyatoa Sheikh rahimahullahu taala kuhusiana na kipengele hiki. Kwa hiyo katika masala ya jahilia ni atafaruqu fi ddin wa dunya, ni kufarikiana katika jambo la dini na dunia. Hayo ni mambo ya jahilia. Ama katika Uislamu masala haya Mtume sala salam amewakhalifu watu wa jahilia, akawakhalifu watu wa jahilia akawaletea umoja. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wawe katika muongozo, yani katika umoja, ule umoja wa kweli aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tulivyosoma katika aya an aqimu ddina wala tatafarraqu fihi, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane katika hiyo dini. Kadhalika kwa kauli yake Allah, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote wala msifarikiane. Kwa hiyo watu watakiwa wawe katika itisamu kwenye kamba ya Allah tabaraka wa taala. Huu ndio msingi wa sawasawa, na hapo ndipo patikana umoja. Kwa hiyo watu watakiwa warudi kwenye kamba ya Allah ambayo ni dini ya Allah, ni Qur'ani, waishike kamba hii. Atakayeiachia kamba hiyo akaenda kwenye njia nyingine, huyu atakuwa amefariki katika dini, ameleta farka katika dini. Na si sawa kwamba yule anayewalingania watu katika dini na katika sunna na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa eti ndio analeta farka. La, kweli watu wanaweza kuwa kushikamana katika jambo lao kwa pamoja, lakini jambo lenyewe la batil. Ikawa watu katika mji fulani washakuwa wana utaratibu wao na mambo yao wenyewe wanayafanya kwa pamoja, wakishirikiana katika mambo hayo, lakini mambo ya batil. Kwa yule anayekuja akawaita watu katika usawa haambiwi kwamba sasa ameleta farka. Farka ni kule watu kujitenga na lile kundi la watu wa mwanzo. Ikawa watu wa mwanzo wamepita njia hii, nyinyi mkajitenga katika njia ile. Farka inapatikana kwa watu kuiacha njia ya waliotangulia, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia ya masahaba, wewe ukaiacha njia ile. Ikawa mathalan vizazi na vizazi vimeshirikiana katika kuikhalifu njia ya masahaba. Kwa hata kama ikiwa watu milioni 2 nchi nzima, watu wote wameshika njia hiyo ambayo haiko katika usawa, watakuwa wako ndani ya farqa. Na huyu anayewaita watu katika njia ya haki, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu atakuwa anaita kwenye umoja. Na ndio maana ya maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, alhaqu aljamaatu ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdak. Jamaa, umoja ule wa kweli ni ule ambao umeafikiana na haki, hata kama uko peke yako, kwa sababu haki, njia ya haki ndiyo aljadatu almasluka, ndio njia ya sawasawa ambayo inafuatwa tangu hapo zamani. Wale watakaoikhalifu njia hiyo wakaingia katika mambo mengine, kama ni mambo ya kumshirikisha Allah au mambo ya uzushi na mengineyo, hawa watakuwa wamefariki jamaa, kama anavyosema al-Imamu Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala kwamba walasasu alladhi tubna alayhi aljamaatu madha ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msingi ambao hujengwa juu yake jamaa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule ambaye ameshikamana na njia ya jamaa, njia ya masahaba, huyo yuko kwenye jamaa, na yule ambaye atakuwa amekhalifu njia hiyo, huyo analeta kwenye farqa. Kwa hiyo sio kageuza maneno kama mtu analingania watu katika sunna na kuacha mathalan shirkiyat na khurafat na bid'iyat, ukasema kwamba huyo atakuwafarikisha watu. Sisi tulikuwa kitu kimoja tangu zamani, tukaenda kutambika kwa pamoja wenye mji mzima tufanya. Leo amekuja tukataza huyu, sasa atakuwa ameleta farqa. Na farqa mmeitengeneza nyinyi mliofanya hayo. Sisi mji mzima ilikuwa tukifanya ihtifali ya Maulid, watu wote kitu kimoja, tukishirikiana, yule atoa ng'ombe, yule atoa kuku, yule atoa bata, yule atoa mbuzi, yule atoa kadha, yule atoa mchele, mji mzima. Lakini amekuja huyu ametutenga. Kwa hiyo huyu ameleta farqa. La, farqa imeletwa na wale ambao wamefanya jambo kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima hapo pafahamike, hapo lazima pafahamike. Kwa hiyo itisam tunaitwa sisi itisam ni katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ndiyo hablullahi almatin, kamba ya Allah iliyo madhubuti ambayo la infisama laha, na ndiyo alurwatu alwuthqa. Kwa hiyo watu watakiwa washike kwenye kamba hiyo, atakayeiachia ameleta farqa. Kamba haigawanyiki kwamba kila mmoja apewe kamba yake alafu sote tuwe tumeshika kamba. La, tunatakiwa sote tuifuate kamba, tuishike. Nayo ndio ile dini ya Allah tabaraka wa taala iliyojengwa juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sahiha, na ule ufahamu na njia waliopita nao masahaba na tabiina na waliofuata baada yao. Tukifuata utaratibu huo, tutakuwa sisi tumeshikana na jamaa. Tukiacha njia hiyo, tutakuwa tumeleta farqa katika dini. Mfano, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhalifu watu wa jahiliya katika nukta hiyo ya farqa yao katika dini yao, yeye akaleta i'tisam katika dini. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezewa kwamba hao ambao wamefarikisha katika dini si katika Waislamu na wala si katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao katika dini kabisa. Lasta minhum fi shay, huko wewe hukuwa wewe miongoni mwao kwa kitu chochote kabisa, kwa maana kwamba wewe uko mbali na farka yao na dini yao. Hadhihi thania, haya ndio masala ya pili. Almasala athalitha, masala ya tatu, anna mukhalafata waliyi al-amri, anna mukhalafata waliyi al-amri wa adama al-inqiyadi lahu fadila, anna mukhalafata waliyi al-amri wa adama al-inqiyadi lahu fadila. Masala ya tatu ni kwamba katika masaili yao ya jahilia wao walikuwa wanaona kwamba mukhalafa, kuwakhalifu, kumkhalifu mtawala na kutokumfuata ndio fadhila. Katika jahilia wao walikuwa wanaona kwamba kumkhalifu waliyi al-amri, anna mukhalafata waliyi al-amri, kwamba kumkhalifu mtawala wa jambo, yani kumkhalifu kiongozi mtawala, wa adama linqiyadi lahu, na kutokumfuata, fadhilatun, ndio fadhila, ndio jambo bora. Walikuwa wanaona hivyo. Wassamu wattaatu lahu dhullun wa mahana, na usikivu na kumtii huyo kiongozi ni udhalili na ni unyonge.
Walikuwa wanaona ni unyonge, kwa nini tumtii sisi kiongozi? Fakhalafahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akawakhalifu wao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa amara bisabri ala jauri lwulah, yeye akawaamrisha watu, akaamrisha kufanya subra juu ya jeuri na dhulma ya watawala. Wa amara bisam'i wataa, na akaamrisha kuwa na usikivu na utiifu lahum, kwa wao. Wa amara bisam'i wataati lahum, na akaamrisha usikivu na utiifu kwao. Wanasiha, na kuwanasihi hao watawala. Waghalladha fi dhalika, na akalitilia uzito hilo, akasema kwa uzito katika hilo. Wa abda fihi wa aad, na akalidhihirisha hilo na akalirejea. Kwa hiyo katika masaili jahiliya, wao walikuwa hawako tayari kumtii kiongozi, na wanaona kufanya hivyo ni udhalili na ni unyonge. Uislamu ukaja ukawakhalifu katika hilo. Uislamu ukawaamrisha kuwa watu watiifu kwa watawala wanaowatawala Uislamu, kwa sababu ndani yake kuna masalihi mengi. Ndio maana Allah akasema, ya ayuha alladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walio na mamlaka miongoni mwenu. Kwa hiyo akaamrisha kuwatii ulati lumur, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka kiwango cha utiifu kwa hao ulati lumur, akasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati lkhaliqi, hapana taa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Allah. Ikiwa huyo mtawala amekuamrisha katika jambo ambalo ni kinyume na Uislamu, kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huruhusiwi kumtii katika hilo, kwamba hata sitatii mimi kwa sababu ni kinyume na dini na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akuamrisha usiswali, hakuna kuswali, hutamtii katika hilo. Innama taatu fil ma'rufi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika hapana vingine, taa, utiifu ni katika wema. Katika lafzi zinasema la taata fi maasiya, innama taatu fi lmarufi, hakuna taa katika maasiya, katika kumwasi Allah, taa iko katika mambo mema. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa hiyo itapasa kwa Muislamu kumtii mtawala katika jambo ambalo si maasia, na akiamrisha jambo ambalo ndani yake lina maasi, hakuna utiifu hapo. Lakini katika hilo tu ambalo lina maasi, mingine yote ambayo ndani yake hayana maasi utaendelea kutii. Narudia tena, ikiwa suala hilo kuna masala mengi, labda umeamrishwa 10, katika hayo 10 9 hayana maasi ndani yake, moja lina maasi, basi hili moja lina maasi hutatii, utakataa. Haya mengine utaendelea kufanya taa kwake. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, au kama alivyosema la ta'ata fi ma'siyatin innama ta'atu fi al-ma'ruf. Muda wa kuwa mtawala huyo kwenye Uislamu. Hapa nazungumzia watawala katika nchi ya daula ya Kiislamu kutatiwa, ama katika nchi ambayo si ya Kiislamu, basi kama ufafanuzi wake ni kama tunavyoeleza kila mara, uwezekano wa kuhama kama wewe uko ukahama ukaenda katika nchi nyingine ya Kiislamu, basi itakuwa ni wajibu kwako ufanye hivyo, kama hapo huna uhuru wa kutekeleza dini yako. Na la kama hukuweza, basi wewe ni minal mustadhafin, katika watu wanyonge. Kwa hiyo utatekeleza dini yako kwa kadiri ya uwezo wako, ala qadri alistitaa, ikiwa wewe huna hila na namna ya kuweza kutoka katika sehemu hiyo. Na si kama wanavyosema makhawarij, wakawa wao wataka kuwagandamiza watu wakisema hii daula kufur, kusema kadha wa kadha, alafu wao katika mambo hayo hayo bado wako hapo hapo katika nchi hizo, hawatoki Na yale ambayo wanawaamrisha watawala ambao wao wanawazingatia kwamba ni makufar bado wanayafanya na mengineyo, na mara nyingine wakavunja hata haki za watu bila ya sababu yoyote. Tayib, kama ni mtawala Muislamu au wewe unaishi katika nchi ambayo ni mustadhafu katika nchi hiyo, na mtawala huyo ni dhalim mathalan, anachukua mali za watu kwa dhulma, basi wewe endelea kufanya sabr na mtake msamaha Allah na rudi kwake, kwa sababu hayo yote hupatikana kwa sababu ya maasi. Kwa hiyo hata kama utapigwa na mali yako ikachukuliwa, wewe unatakiwa ufanye utiifu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni miongoni mwa hadithi ambazo wamewakhalifu makhawarij. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ati wa in akhadha malak wa daraba dhahrak, wewe tii hata kama atachukua mali yako na ukapigwa mgongo wako. Wa in ukhidha maluka wa dhuriba dhahruka, hata kama utapigwa mgongo wako, itachukuliwa mali yako na ukapigwa mgongo wako, wewe fanya utiifu. Hadithi katika Sahih Muslim. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kuleta ukhuruji, utakufanya masia na uasi, ukamwasi ili umpindue mtawala, maafa yake ni makubwa zaidi kuliko hiyo dhulma unayofanyiwa. Na siku zote mambo yanakwenda namna hiyo. Kwa tukatahadharishwa hilo. Ahlusunnah wal Jamaa salafiyuna wao hawapangi njama za mapinduzi dhidi ya viongozi, kwa sababu wanaona kwamba kule kutawaliwa kwao na watu wa madhalimu na watu majeuri, sababu inatokana na nafsi zetu sisi wenyewe. Hivyo ndio hali ilivyo, na hiyo ndio uhalisia, na ndivyo Qur'an inavyotufundisha na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kabla ya kufikiria kwanza kubadilisha watu, kumtoa huyu na kumweka yule, na kuwa na tamaa za kutaka kutawala, lazima tufikirie kwanza damu za watu, damu za Waislamu na wengine wasiokuwa na hatia, wanawake na watoto wadogo na wengineo katika wanyonge, na mali zao. Na kufanya hivi si uoga kama wanavyodhania baadhi ya watu, si uoga kwamba eti kusimama katika msimamo huo ni uoga, la. Hata hao wanaambiwa kwamba si waoga, mambo yakiharibika pia wakimbia, tafuta mahali wenda, kwa sababu mambo yashaharibika na wao ndio wameanzisha, na mifano iko mingi duniani. Alafu baadaye mtu analalamika, sasa Waislamu huko wauawa, si ndio wameanza hayo? Lau wangefanya dhulma, wangefanya subra juu ya dhulma wanazofanyiwa yasingefika hayo, lakini ndio hivyo. Haya ni katika yale ambayo yanachumwa na mikono yetu. Hatuombi mabaya, lakini mara nyingi yanayotokea katika nchi za Waislamu utakuta ni kukosa subra. Mambo yaliyotokea Syria, yaliyotokea wapi wapi, Tunisia, Algeria, sehemu mbalimbali, utakuta ni yale ambayo yamechumwa na mikono yetu. Libya mfano uko wazi kabisa, ni katika yale ambayo yamechumwa na mikono yetu. Kwa hatuombei mabaya, tunaombea salama, lakini ukiangalia hasa ni kukhalifu msingi huu alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wafanye subra juu ya watawala madhalim, fanyeni subra narudini kwa Allah tabaraka wa taala. Hayo yote yanayotokea katika dhulma zake ni kwa sababu ya mikono yetu. Watu hawasikia sema hapana, must go, huyu lazima atoke tu, ataondoka. Na mabango yao ya barabarani kwamba lazima atoke, na wachoma matairi, wanaona kama jambo sahali, kama kuchoma matairi, yani kitu sahali tu, lakini jambo linamaliza miaka na umri na mambo mengi yanaharibika. Nasallallahu alaihi wasallam, Allah tuepushe na mabala haya. Kwa huu ni msingi aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi hatutakwenda kinyume na ule msingi aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa balaa itakuwa juu yetu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sije kawapata wao fitna au sije kawapata adhabu kali. Fa amma alislam, kwa hiyo alislam amara bitaati ulati lumuri muslimin wa in kana indahum shay'un min alfisqi fi anfusihim, Uislamu umeamrisha kuwatii watawala wa Kiislamu hata kama wakiwa wao wana kitu katika uovu katika nafsi zao, Au indahum dhulmun linnas, au wana dhulma kwa watu. Yusbar alaihim, watu watasubiri, watavumilia juu yao. Lianna fi dhalika masalih lilmuslimin, kwa sababu katika hilo kuna maslahi kwa Waislamu. Lianna fi dhalika masaliha lilmuslimin wa fi lkhuruji alaihim madarun lilmuslimin, na katika kufanya uasi dhidi yao kuna madhara kwa Waislamu. Adham min almafasid allati fi lbaqai ala taatihim ma inhirafihim alladhi la yukhrijuhum an alislam, madhara ambayo ni makubwa zaidi, ufisadi wake ni mkubwa zaidi kuliko kule kubakia katika taa yao pamoja na kupotoka kwao ambako hakuwatoi wao katika Uislamu. Na hii ndio kaida na msingi uliokuja nao dini ya Uislamu. Na mfano wa hayo vile vile ni umam alkafira kwa hivi sasa, ambao wanasema kuna uhuru, kuna demokrasi. Kwa hiyo utakuta kuna hamajia, bahimia, kuna masala ya qatl, sal, fasad, a'rad wa shar wa ittirab amn, wa hum duwal kubra wa indahum asliha wa indahum mudammirat, lakin halatahum halatun bahimiyya wal'iyadhu billah liannahum baqun ala ma kanat alayhi aljahiliya. Haya ni mfano anaozungumza Sheikh Al-Fauzani kwa baadhi ya nchi wanazungumza kwamba kuna uhuru wa maoni, kuna demokrasi, kwa hiyo watu wanaruhusiwa tu kufanya fujo, kuandamana, kufanya migomo. Haya yote ni katika vitu, katika mambo ambayo yanaleta ikhtilali ya amni katika miji. Na ndio maana kuna nchi ambazo zinaonekana ni nchi kubwa, zinatisha, lakini wanashindwa kumiliki amani ndani ya nchi zao. Hawana amani katika nchi zao. Leo katika nchi, baadhi ya nchi za Afrika, mfano huko Afrika, kusini mwa Afrika, ni katika nchi zilizoendelea katika upande, kila upande, katika upande wa kiuchumi, kisilaha, taaluma na mambo mbalimbali, lakini katika nchi zisizokuwa na amani huko ni mojawapo. Hamna amani, hakuna amani kabisa, hakuna salama. Na haya wanayajua watu, watilia mbali huko kusini mwa Afrika, hata huko Amerika hakuna amani katika miji yao, kuuana ovyo, kunyang'anyana mali, wizi na kila kitu kinapatikana huko. Nasallallahu alaihi wasallam. Na yule ambaye atakuwa nasihi watawala, basi wanasihi kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema Shekhe, wa hadhihi almasailu thalath, na haya masala matatu, wa hadhihi thalathu, katika baadhi ya nusakh, na haya matatu, hiya allati jamaa bainaha fima sahha anhu fi sahihaini annahu qal, ndiyo yale ambayo amekusanya baina yake katika yale yaliyosihi kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam katika sahihi mbili, kwamba yeye amesema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika Allah anaridhika kwenu nyinyi na mambo matatu. An ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, jambo la kwanza mumwabudu yeye na wala msimshirikishe yeye na kitu chochote. Yani suala la kwanza, suala la pili na hili suala la tatu. Kwa hiyo suala la kwanza lile ndio limetajwa hapa kwanza katika hadithi hii, kuna haya mambo matatu yote yametajwa hapa. Kwa hiyo suala la kwanza Allah anaridhika, anasema Allah anaridhika kwenu nyinyi na mambo matatu. Suala la kwanza ndio lile la kwanza kwenye kitabu chetu, anaridhika Allah tabaraka wa taala mumuabudu yeye na wala msimshirikishe na kitu chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na mshikamane na kamba ya Allah nyote wala msifarikiane. Hili ni jambo la pili katika masala yale ya pili. Jambo la tatu, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, ni kumnasihi yule ambaye Allah amelitawalisha kwenu nyinyi jambo lenu. Tawala mumnasihi kwa uzuri, vile kwa ile njia ambayo inatakiwa kisheria, na si masala ya kuhamasisha ikhtilalu lamni, kufanya migomo na mingineo, na kuwasema watawala juu ya manadhir. Walam yaqa khalalun fi dini nnasi wa dunyahum, na haijapatikana kasoro katika dini ya watu na dunia yao, illa bisababi likhlali bihadhihi thalath au baadhiha, isipokuwa kwa sababu ya kuleta kasoro katika haya mambo matatu au katika baadhi yake. Amani inatoweka katika dini na katika dunia kwa kuzembea juu ya mambo haya matatu yaliyotajwa: watu kuleta shirki billah, au kuleta mifarakano, au kuasi watawala. Masala kama haya ndiyo yanayoleta balaa katika miji. Tayib, hilo ni swala la tatu. Tunakwenda mbele, ni utaratibu tunakwenda nao katika kusoma. Arabia, masala suala la nne, ataqlidu lama wa madharuhu, kufuata kipofu na madhara yake. Arabia, anna dinahum mabniyun ala usulin adhamuha taqlidu. Jambo la nne ni kwamba katika masaili ya jahilia ni kwamba dini yao imejengwa juu ya misingi mkubwa. Katika misingi hiyo ni at-taqlid. Dini yao jahilia wamejenga katika misingi fulani, wana misingi yao wenyewe na kanuni zao ambazo wanazifuata, na msingi mkubwa kuliko yote ni kufuata kipofu, kufuatafuata tu bila ya burhani wala hujja, hawana hoja yoyote, wafuata tu. Fahuwa alqaidatu lkubra lijamii lkuffar, hiyo ndiyo qaida kubwa kwa makufari wote. Awalihim wa akhirihim, awalihim wa akhirihim, wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Lijamii lkuffari awalihim wa akhirihim, kwa makufari wote wa mwanzo wao na wa mwisho wao, ndio kaida yao. Kama qala taala, kama alivyosema Allah taala. Anasema nini? Anasema wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir, basi kama hivyo hatukutuma kabla yako katika kijiji chochote, katika mji wowote, muonyaji wowote au muonyaji yeyote, illa qala mutrafuha, isipokuwa wamesema wale mutrafuha, wale ashabu lmali waljah, wale waharibifu wao, wale watu wenye mali wale na vyeo, wakawa wanasema inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tumewakuta baba zetu kwenye mila, kwenye dini fulani. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi kwenye athari zao ni wenye kuwafuata. Inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tumewakuta baba zetu katika mila fulani. Hapa umma kwa maana ya mila, pia vile vile kwa maana ya dini. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi juu ya athari zao ni wenye kufuata, tunafuata athari zao, haturudi nyuma. Wao wanatakiwa wafuate athari za kheri, wafuate watu waliosimama katika kheri na njia ya watu wa kheri, si kwamba tuwakuta baba zetu kama wanavyosema hawa. Na ndio maana Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam alipotangaza wazi kwamba yeye afuata mila za baba zake, ikawa inaitwa ittibaa, sio taklidi, kwa sababu ni ittibaa maanake ni ittibaa fil khair, taklidi ni kufuata kipofu, qallada yuqallidu taqlidan. Ndio maana anasema wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ma kana lana an nushrika billahi min shay, na nimefuata mila ya baba zangu Ibrahima na Ishaqa na Yaqub, hatukuwa sisi ma kana lana an nushrika billahi min shay, haiwi kwetu sisi kumshirikisha Allah na kitu chochote. Kadhalika katika ushahidi mwingine kwamba wao hufanya taklidi kwa baba zao ni pale aliposema Allah, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu, na wanapoambiwa wao fuateni kile alichokiteremsha Allah, qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, wanasema bali tutafuata kile tulichowakuta juu yake baba zetu. Awalau kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabi as-sa'ir, ijapokuwa shetani anawaita wao kwenye njia, kwenye adhabu ya moto.
Faatahum biqaulih, Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajia wao na kauli yake taala, qul innama a'idhukum biwahida, sema hakika mimi ninawaonyeni kwa jambo moja, ninawaonyeni kwa jambo moja tu, kaeni nalo hilo mlifikiri. Antaqumu, kusimama, lillahi, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mathna wa furada, wawili wawili na mmoja mmoja, mkae peke yako ufikirie. Thumma tatafakkaru, kisha mfikirie. Antaqumu lillah, msimame kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya matamanio ya nafsi, bali kusimama kwako ni kwa ajili ya Allah na utafuta haki. Mathna, wawili wawili, yani ni adli ya ithnaini ithnaini, wa furada, na mmoja mmoja. Thumma tatafakkaru, kisha mfikirie, muwe mtafakari kwa yale mnataka kuyafanya. Ma bisahibikum min jinna, hakuwa sahiba yenu au hakuwa huyo mwenzenu na wazimu wowote, kama mnavyodhania kwamba alikuwa na junun. Sidhania kwamba yeye alikuwa ni majununi. Kaeni mtafakari anayozungumza na kuwaambieni. Ma bisahibikum min jinna, hana sahibi yenu wazimu wowote. In huwa illa nadhirun lakum, hakuwa yeye isipokuwa ni mwonyaji kwenu. Baina yaday adhabin shadid, baina yaday adhabin shadid. Wa qawlihi, na kauli yake taala aliposema, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, yafuateni yale yaliyoteremshwa kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, na wala msifuate kinyume chake Allah waungu wengine, waabudiwa wengine, msifuate mwingine. Kwa maana kwamba msifuate wengineo mkawa mnawapelekea sampuli za ibada mnazozifanya kwa ajili ya Allah. Qalilan ma tadhakkarun, ay tadhakkurukum qalil, ni kidogo mno mnavyokumbuka. Kwa tadhakkurukum qalil, kukumbuka kwenu ni kudogo. Liannahum la uqula lahum tumayizu baina ad-darri wan-nafi' wa innama lahum uqulun taqumu biha hujjatu llahi alayhim, sababu hawana akili za kufikiria mambo hayo. Al-adhan, wa al-adhan tuendelea kipengele kingine. Tisa, al-ihtijaju bima alayhi الاحتجاج بما عليه الأكثر دون نظر إلى مستنده. Masala ya tano ni kufanya ihtijaj kwa yale yaliyonayo wengi pasi na kutazama maegemeo yake. Yani vipi? Anasema almuallif rahimahullahu taala, alkhamisa anna min akbar qawaidihim alightirar bilakthar, kwamba alkhamisa, jambo la tano, masala ya tano ni kwamba miongoni mwa misingi yao mikubwa zaidi ni kughurika na wengi. Wayahtajuna bihi ala sihhati shay, na wanatoa hoja kwa huo wingi juu ya usahihi wa kitu, juu ya usahihi wa jambo. Wayastadilluna ala butlani shaii bighurbatihi, na wanatoa dalili Juu ya ubatili wa kitu au ubatili wa jambo kwa ugeni wake, wa qillati ahlihi, na uchache wa watu wake. Faatahum bididdi dhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajilia wao na kinyume na hivyo. Wa awdahahu fi ghairi mawdi'in min alquran, na akaliweka wazi hilo zaidi katika sehemu isiyokuwa moja katika Qur'an, katika isiyokuwa sehemu moja ndani ya Qur'an. Narudia tena, alkhamisa, masala ya tano katika masala ya jahilia, katika mambo ya kijahilia ni anna min akbari qawaidihim, kwamba miongoni mwa misingi yao mikubwa alightiraru bil akthari, ni kughurika na wingi. Wao siku zote hughurika na wingi. Sisi tuko wengi bwana, sisi ni wengi, angalia sasa wao wangapi, sisi tuko wengi. Wayahtajuna bihi ala sihhati shay'i, na kwa huo wingi wanasema wanatoa hoja kwa huo wingi juu ya usahihi wa kitu, kwamba maadamu wao wako wengi basi watakuwa kwenye haki. Watu wote hawa, maana watu wote hawa wako katika batil, kwa hiyo wao wanafanya ihtijaji kwa watu wengi. Wayastadilluna ala butlani shay'i bighurbatihi, na wanatoa hoja, wanatoa dalili juu ya ubatili wa kitu kwa sababu ya ugeni wake. Kama ni jambo la haki, mbona siku zote halijulikani? Jambo hili mambo juzi juzi tu haya ndio hoja kubwa inayotumika juu ya ubatili wa jambo. Wa qillati ahlihi, na uchache wa watu wake. Mbona watu wenyewe kidogo, Muhammad na watu wake wachache tu, eti sote sisi na baba zake na wote tuko kwenye batili. Ikawa wao wanatumia kwamba hiyo ni hujja. Faatahum bididdi dhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajia wao na kinyume na hilo. Wa awdahahu, na akaliweka wazi zaidi, fi ghairi mawdhi'in min alquran, katika isiyokuwa sehemu moja ndani ya Quran. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka wazi hilo, kielezea kwamba waqalilun min ibadi ash-shakur, yani wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Kadhalika asema Allah tabaraka wa taala, hii ni surati 7 aya 13. Katika suratu Yusuf aya 103 Allah tabaraka wa taala asema wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, na hawakuwa wengi katika watu hata kama utapupia wewe ni wenye kuamini, na hawakuwa wengi katika watu ni wenye kuamini ijapokuwa utapupia wewe. Watu wengi watakataa haki. Kwa wingi si hoja na wala sio kigezo cha kukubali haki, kwamba sasa mimi nitaonekana vipi, wenzangu wote wako hivi, mimi peke yangu nitaonekana. La tastawhish. Na ndio maana akasema mmoja katika salaf, alaika bitariqi alhaqi wala tastawhish qillati salikin. Maneno haya amenukuu Imam Ibn Qayyim rahimahullahu taala. Alaika bitariqi alhaqi, lazimiana njia ya haki, wala tastawhish biqillati salikin, wala usijisikie simanzi kwa sababu ya wachache wenye kufuata njia hiyo. Wewe watakiwa ufuate njia ya haki, usisikie unyonge na upweke kwa sababu ya uchache wenye kufuata njia hiyo. Wa iyaka wa tariqi lbatil, na tahadhari na njia ya batil. Wala taghtarra bikathrati lhalikin, wala usighurike na wingi wenye kuangamia. Wewe watakiwa ulazimiane na njia ya haki. Na ndio maana Ibn Qayyim rahimahullahu taala baada ya maneno haya akasema, wa kullama stawhashta fi tafarrudika, na kile unaposikia upweke katika kupwekeka kwako katika jambo, fandhur ila rafiqi sabiq, basi wewe mtazame yule rafiki yako aliyetangulia, mtazame yule aliyekutangulia ni nani alikuwa na jambo kama hilo lako. Wahris ala lihaqi bihim, na wewe utakiwa upupie juu ya kukutana na watu hao. Waghudda tarafa amman siwahum, na utakiwa ufumbe jicho kuwapuuza wasiokuwa wao. Fa innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, kwa sababu wao hawatakusaidia chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa idha sahu bika fi tariqi sayrik fala taltafit ilayhim, wakikupigia ukelele katika njia yako unayopita katika kutembea kwako usiwatazame.
Fa innaka mata iltafatta ilayhim akhadhuka waaquka, kwa sababu pale utakapokuwa wewe unawatazama wao watakuchukua na watakuwekea mikingamo. Waqad darabtu lidhalika mathalaini faliyakuna minka ala bal, na mimi nimepiga mifano miwili, basi itie kwenye akili. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala akatoa mifano ya jambo hilo. Kwa hiyo wewe unapokuwa katika haki usirudi nyuma, maadamu ulichokishika ni haki na ushafahamu kwa dalili kwamba hii ndiyo njia ya sawa. Fala tastawhish biqillati salikin. Maneno haya yananasibishwa na Fudail bin Iyad, eh? Basi usisikie unyonge, usijisikie upweke kwa sababu ya watu wachache. Bwana sisi tuko kidogo. Kitu cha msingi watakiwa ushike kwenye haki. Lakini baya zaidi ni kawa wewe kwenye batili alafu mko kidogo, mapiana moyo tu, msife moyo jamani, hii ndio haki. Mkawa mapiana moyo tu kwamba jamani, msife moyo, mambo haya ni haki. Sasa hiyo mbaya zaidi, pamoja na kwamba kwenye wingi pia hakuna faida yote kama ikiwa ni batil. Kwa hiyo watu watakiwa washikamane na haki, usiangalie wachache au wengi. Ikiwa watu wamekuwa wengi, basi hizo ni katika fadhila zake Allah tabaraka wa taala, kwamba watu wamekuwa wengi katika haki, hiyo ni kheri. Lakini ghaliban siku zote haki imekuwa ni ngeni kwa watu, na ndio maana Allah tabaraka wa taala alikuwa akiwazungumzia baadhi ya mitume, anasema wama amana ma'ahu illa qalilun, hawakuamini pamoja naye isipokuwa watu wachache. Kadhalika Allah anasema walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Na wewe unataka kujua, wewe fuatilia mambo ya dini, soma kipengele baada ya kipengele, soma mambo ya tauhid, alafu geuka uwatazame watu wengine ambao kama wewe tu wamezaliwa kama ulivyozaliwa wewe, wanaishi kama unavyoishi wewe, ni watu na wao, namna walivyokuwa mbali kabisa na hawafahamu mambo haya. Angalia katika jamaa zao, katika familia na watu wengine, utaona kama yale maneno ya Allah anazungumza, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Utaona ukweli wake katika haya. Na kadhalika hii ni bishara aliitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ugeni katika dini aliposema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, umeanza Uislamu hali ya kuwa ni mgeni na utarudi hali ya kuwa mgeni kama ulivyoanza, kwa sababu shari itakuwa nyingi, fitna zitakuwa nyingi, na dhalali itakuwa nyingi, na hata bakie watu wa haki isipokuwa wataonekana wageni, watakuwa ni wageni katika mujtama, kila analofanya ni geni. Angalia huyu huyu apita, angalia yule, da, mambo gani tena haya? Watu wakipita, idha marru bihim yataghamazun, kiwapitia namna hiyo wanakonyezana, huyo mwingine angalia kanzu yake, huyu aja, tulisema hebu angalie huyo ni kanzu vidiku, sio? Kwa watakuwa watu wacheka tu, wanacheka. Idha marru bihim yataghamazun, wakiwapitia wanakonyezana. Ndio Uislamu, ndio dini. Kwa tunapitia kwa vya mimi Uislamu huo umenishinda, kama dini ndio hii, mimi basi. Mwanamke akipita amevaa jilbabu lake na sheria, haya angalia joto lote hili. Sasa apumua vipi pale? Pale apumua vipi? Ajifanya kama vile hajui, lakini yote ni kutaka kufanya istihza. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Kwa hivi ndivyo alikuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hebu angalia katika Jaziratul Arab, nchi zote, sehemu zote, miji yote imejaa shirki billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wachache tu, watu wachache pamoja na yeye ndio katika Uislamu, wanachekwa, wanafanya istihzaa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala naye siku ya Kiyama akaweka siku maalum ya vicheko kwa watu walioamini. Falyauma alladhina kafaru falyauma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun. Na leo sasa Wale walioamini watawacheka makafiri. Takaa sasa wanaangalia wanavyoburutwa, wanavyoadhibiwa, wanavyosukumwa katika moto, watakuwa pia na vicheko tena, wakiwa ala al-araik, wakiwa wako juu ya makochi, wamekaa kwenye masofa, wanaangaliana, wanawatazama wale watu, angalia yule yule si fulani, hii fulani yule, huyo. Kwa hiyo na wao zamu yao sasa, kama vile walivyokuwa wakicheka watu duniani na wakikonyezana, wakipasiana mikono, wakaona kwamba wamefanya jambo kubwa. Walikuwa wakifanya hivyo wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na sera hii bado inaendelea mpaka leo, mpaka kesho, ya watu kufanya istizai katika mambo ya dini na kuwafanya istizaa kwa kuwa jambo limeonekana ni geni, kwa kuwa eti watu wengi. Sasa singekuwa kama Uislamu wa kawaida tu. Uislamu wa kawaida kama ni mwanamke kutembea waziwazi tu ndio Uislamu wa kawaida, kabadilisha manywele, kajibabua mwili mzima. Sasa ndio huo ndio Uislamu wa kawaida. Kwa katika mazishi uende kama vile wanafanya watu Uislamu wao wa kawaida. Katika maharusi uende ufanye kama vile wanaofanya watu Uislamu wao wa kawaida, kwamba huo pia nao Uislamu, kwa ufuate vile vile wanavyotaka watu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, wewe ukiwatii wengi katika watu, walio katika ardhi, watu watakupotosha katika dini ya Allah, watakupotosha wakutoe nje ya njia ya Allah. Wa in tuti akthara man fil ardi, na ikiwa utawatii wengi waliopo katika ardhi, yudhilluka an sabilillah, watakupotosha wewe kukutoa kwenye njia ya Allah. In yattabi'una illa dhann, kwa sababu wao watu hawafuati isipokuwa dhana tu. Wa inhum illa yakhrusun, na hawakuwa wao isipokuwa wao hupima tu mambo yao kwa dhana zao. Sasa aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wewe unataka kufuata maoni ya hawa kina Abu Jahli, wakina Abu Lahabi, kina Umayya, wakina fulani na fulani, hawa katika makufari, ukitaka kufuata utaratibu wao watakutoa katika dini hawa, kwa sababu watu wengi wanafuata dini zao kwa dhana. Wama wajadna liaktharihim min ahad, hatukuwapata wengi wao kuwa na ahadi yoyote katika dini, hawashikamani na dini. Wa in wajadna aktharahum lafasiqin, na hatukuwapata wengi wao isipokuwa ni mafasik. Kwa hiyo watakiwa watu washikamane na dini ya Allah tabaraka wa taala, tamassuku bihadha ad-din wala taghtar bikathrati lhalikin, usighurike na wengi wenye kuangamia, hawatakusaidia chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huo ndio msingi wa tano, na jambo hili Mtume sala sallama amelifafanua akaliweka wazi katika Qur'ani katika sehemu isiyokuwa moja. Kwa hiyo insha Allah katika sehemu darasa itakayofuatia tutasoma kipengele cha sita, nacho ni alihtijaju bilmutaqaddimin. Tutaanzia hapo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Insha Allah kwenye darasa nyingine zitakazofuatia kwa munasaba wa mwezi huu wa Muharram tutajaribu kubainisha baadhi ya mambo kama kawaida yetu. Kwa hiyo pengine baadhi ya durusi zikasimama zile za baada ya maghrib, tukaelekea kwenye jambo hilo kwa lengo la kufahamishana na kufundishana. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.